Karibu kwenye chaneli yetu ambayo tunachunguza hadithi za imani na wokovu. Leo tunatazama simulizi yenye nguvu katika Biblia, hadithi ya Dismas, mwizi mwema aliyesulubiwa pamoja na Yesu. Hadithi ya mwizi huyu aliyesulubiwa msalabani ni mojawapo ya simulizi zenye nguvu za kusisimua katika Agano Jipya. Ni hadithi ya ukombozi wa Kristo na neema ya Kristo na huruma yake isiyo na kipimo. Jiunge nasi tunapofichua hadithi ya ajabu na jinsi mkosaji huyu alivyokutana na mwana wa Mungu na kubadilishwa milele. Wakapelekwa na wawili wengine wahalifu wauawe pamoja naye. Na walipofika mahali paitwapo Fuvu la Kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Watu wakasimama wakitazama. Wale wakuu nao walikuwa wakimfanyia mzaha, wakisema, aliokoa wengine na ajiokoe mwenyewe, kama ndiye Kristo wa Mungu mteule wake. Wale askari nao wakamfanyia dhihaka, wakimwendea na kumletea siki, huku akisema, kama wewe ndiye mfalme wa Wayahudi, ujiokoe mwenyewe. Na juu yake palikuwa na anwani, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Dismas alikuwa ni nani? Dismas alikuwa ni mmoja wa wezi wawili waliosulubiwa pamoja na Yesu, na anajulikana kwa jina la mwizi mwema. Mwizi huyu alimwomba Yesu amkumbuke. Mwizi mwingine anajulikana kiasili kama Gestas, na mara nyingine huitwa mwizi mbaya. Gestas anasemekana kuungana na umati kumdhihaki Yesu. Desturi ya Kikristo inashikilia kwamba Dismas alisulubiwa upande wa kulia wa Yesu na Gestas upande wa kushoto. Majina ya Dismas na Gestas yanatoka katika Injili ya Apokrifa ya Nikodemo iliyoandikwa katika karne ya 4. Kwa kuwa waraka huu uliandikwa zaidi ya karne mbili baada ya matukio hayo, hivyo hakuna hakika kama majina hayo yalikuwa ni majina halisi ya watu waliokuwa wamesulubiwa pamoja na Yesu. Lengo kuu la vitabu vya Injili ni kazi ya ukombozi ya Yesu Kristo na nguvu za kubadilisha za neema yake. Hadithi ya mwizi aliyetubu inaonyesha kuwa wokovu unapatikana kwa wote wanaomgeukia Yesu kwa imani, hata katika dakika za mwisho za maisha yao. Waliosulubiwa pamoja na Yesu walikuwa ni wahalifu wawili. Ingawa wangeweza kuwa wezi wa kawaida, pia huenda walikuwa ni aina ya wanyang'anyi waliokuwa wakivamia vikundi vya wasafiri barabarani kutoka Yerusalemu hadi Yeriko, wakiwaibia watu na kuwaacha na majeraha makubwa, kama ilivyo katika mwathiriwa wa hadithi ya Msamaria mwema. Wanyang'anyi. Wanaume wawili walisulubiwa wakati mmoja na Yesu, jambo ambalo Injili ya Marko inatafsiri kuwa utimilifu wa unabii wa Isaya 53 mstari wa 12, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosaji. Simulizi ya Injili ya Yohana kuhusu kifo cha Yesu inataja tu wahalifu hawa wawili kama na wengine wawili, bila kutaja makosa yao. Ni Injili ya Luka pekee inayowasimulia wahalifu hawa kwa undani. Kulingana na mapokeo, mwizi mwema alisulubiwa upande wa kulia wa Yesu na mwizi mwingine upande wa kushoto. Kwa sababu hii, picha za kusulubiwa kwa Yesu mara nyingi huonyesha kichwa cha Yesu kikiwa kimeinama upande wa kulia, kuashiria kukubaliwa kwa mwizi mwema. Mmoja wa wanyang'anyi hawa akifa msalabani upande mmoja wa Yesu, anajiunga na upuuzi ulioanzishwa na wakuu na askari. Anasema, "Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi." Hii ni dhihaka kwa mamlaka ya aina yoyote. Ni kuvuta kila mtu chini ili kulingana naye. Mwizi anadhihaki kushindwa kwa Yesu kufanya lolote licha ya jina lake la Masihi. Uko wapi umasihi wako sasa? Anasema kwa dhihaka. Kejeli hizi zinamfanya mnyang'anyi mwingine kujisikia vibaya sana. Mnyang'anyi wa pili hajapoteza imani yake, kwani alimkemea yule wa kwanza akisema, wewe humwogopi hata Mungu, na wewe upo katika hukumu hiyo hiyo. Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo yaliyotustahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kusimama na kushiriki katika tendo lisilo la haki kama kumuua na kumkejeli mtu asiye na hatia si tendo jema, na mtu huyu wa pili anakataa kushiriki dhambi hiyo. Ndipo akamwambia, "E Yesu, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako." Kauli hii ni ya kushangaza sana. Kwa nini? Kwa sababu inatoka ndani ya mhalifu, wakati muda huo huo wako maelfu ya watu wakiwemo makuhani wanaotaka mtu huyu mwenye haki auawe. Lakini hapa msalabani, upande mmoja yuko mtu aliyehukumiwa, uhai ukaribia kumtoka. Anaangalia na kuona kuwa Yesu si mtu wa kawaida, bali ni Masihi anasulubiwa. Kwa namna fulani anaelewa kuwa Yesu ni Mungu. Inawezekana alihudhuria mikutano na mafundisho mbalimbali ya Yesu huko nyuma na kusikia jumbe zake. Inasemekana pia alisikia habari zake na jinsi alivyotenda ishara ambazo hakuna mwanadamu aliwahi kuzifanya. Mbegu ilishapandwa ndani yake, na hapa msalabani anatubu akimwomba Yesu amkumbuke katika ufalme wake. Hebu angalia mambo kadhaa kuhusu Dismas. Mwizi huyu hakufanya matendo mema ambayo angeweza kudai kama sifa mbele za Mungu. Mwizi huyu hakudhihirisha kwamba anatubu au angeacha dhambi zake. Mwizi huyu pia si kwamba amepewa ubatizo, hakubatizwa wala hajaahidi kubatizwa. Tena hadhihirishi kwamba anamfanya Yesu kuwa Bwana wa maisha yake yote. Mwizi huyu haombi kuokolewa kutoka msalabani pia. Lakini sikia jibu la Yesu. Yesu akamwambia, hivi leo utakuwa pamoja nami peponi. Hadithi hii inatukumbusha kwanza kabisa kwamba wokovu ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mwizi aliyekuwa ametubu hakuwa na muda wa kufanya matendo mema. Hakuweza kuwarudishia wale waliomwibia wala kubatizwa. Pia hakuwa na imani ya kina. Huenda hata angefeli mtihani wa maarifa ya Biblia. Yote aliyoweza kufanya ni kumtazama Mwokozi kwa imani na kuomba rehema. Na hilo ndilo linalohitajika. Uzoefu wa mwizi aliyekuwa ametubu ni mfano kamili wa ukweli wa kibiblia kwamba wokovu ni zawadi ya neema ya Mungu tunayoipokea kwa imani na si kwa matendo. Pili, hadithi ya mwizi aliyekuwa ametubu inatuonyesha kwamba hakuna dhambi mbaya sana isiyoweza kusamehewa. Mwizi huyo aliyekuwa ametubu tayari alikuwa amehukumiwa kifo kwa makosa yake. Tunachojua kuhusu dhambi zake ni kwamba maandiko yanamuita mwizi na mhalifu. Dhambi hii kulingana na ulimwengu ilistahili kifo. Hata hivyo, kulingana na Yesu ilikuwa na msamaha. Kifo cha Yesu kinatosha kulipa deni la dhambi zetu zote. Kile ambacho mwenye dhambi anapaswa kufanya ni kukiri na kuungama dhambi zake na kumwomba Yesu msamaha. Hatimaye, hadithi hii inamaanisha kuwa kuna tumaini kwa ajili yako pia. Mwizi aliyekuwa ametubu alimwamini Yesu Kristo katika dakika zake za mwisho. Huu ni ushahidi kwamba Mungu ataonyesha neema na kusamehe dhambi za wote wanaomwamini hata katika pumzi zao za mwisho. Huu ni ukweli wa ajabu, lakini unaweza kujua ukweli huu na kuwaza kwamba nitaishi jinsi nitakavyo kwa sasa na kumwamini Yesu nitakapokuwa mzee, au nitamwamini Yesu pale ambako nitakuwa kitandani karibu na kufa. Maswali haya mawili ya kufikirisha kidogo. Moja, unajuaje kwamba utapata nafasi baadaye? Na pili, utajuaje kwamba utamwamini Yesu baadaye ikiwa hutaki sasa? Ukweli ni kwamba sisi ni kama yule mwizi. Tumetenda dhambi dhidi ya Mungu mtakatifu na tunastahili adhabu yake. Siku moja kila mwanadamu atalazimika kusimama mbele ya hukumu ya Mungu. Hata hivyo, kama tulivyoona katika hadithi ya yule mwizi, kuna tumaini kwa kila mtu anayenyenyekeza.